Ikiwa ndio mwanzo unajumuika nasi, ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa popote ulipo jioni ya leo. Natumai umeshinda vyema. Naitwa Mari Yambo. Moja kwa moja tuangazie hali itakavyokuwa katika saa 24 zijazo, na tukianzia na usiku wa leo ni kwamba kutakuwa na hali ya utulivu kote nchini isipokuwa katika maeneo ya magharibi mwa nchi ambapo huenda kukawa na manyunyu ya mvua na pia ngurumo za radi katika maeneo machache. Hali sawia inatarajiwa katika maeneo ya Laikipia, sehemu za Nyandarua na Nyeri. Kesho asubuhi anga itakuwa shwari, vipindi vya jua vikishamiri kote nchini kuanzia kaskazini mashariki mwa nchi hadi katika sehemu za ukanda wa pwani. Hapa Nairobi, maeneo ya kati, sehemu za Samburu na Turkana kutakuwa na vipindi vya jua katika maeneo hayo. Japo katika sehemu za Ziwa Victoria huenda maeneo hayo yakashuhudia manyunyu ya mvua katika maeneo machache kwa muda mfupi. Mida ya mchana hali itakuwa ni sawia, vipindi vya jua vikishamiri katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi. Ukanda wa pwani japo kutakuwa na vipindi vya jua, pia tunaona kwamba kutakuwa na hali ya mawingu katika maeneo hayo. Katika sehemu za Nyamira, maeneo ya Kisii, Kisumu, sehemu za Kericho, Bomet na viungani mwake, tarajia kuwepo kwa mvua katika maeneo machache itakaandamana na ngurumo za radi. Katika sehemu za Turkana, Samburu, hali itakuwa ni vipindi vya jua na pia tutarajie kuwepo kwa upepo wa kadri utakaovuma kutoka katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi na pia katika maeneo ya Turkana na Samburu. Tuangazie sasa viwango vya joto, vitafikia nyuzi 36 katika sehemu za Mandera, 34 katika sehemu za Garissa. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 26, katika maeneo ya Voi vitafikia nyuzi 31. Na basi kufikia hapo na hitimisho utabiri wa hali ya hewa. Tupatane tena hapo kesho palipo na majaliwa. Kwa heri.